Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Ulivyoenda Burundi ulienda kuchukua passport ya Burundi, si ndio? Baada ya kuchukua ukapewa ruhusa ya kuingia nchini, si ndio? Tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2013, si ndio?
Ndio.
Sasa swali ni kwamba ile ruhusa iliisha tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2013. Kwa nini uliendelea kuishi baada ya ruhusa ile kuisha?
Sasa bahati mbaya sikuona mtu wa kuniambia kwamba imeisha kuisha. Sikuona mtu.
Lakini wakati unapewa pale mpakani, si ulijua kwamba nimepewa mwisho ruhusa yangu inaisha tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2013?
Kwa kweli sikujua. Sikujua kabisa. Labda walipiga muhuri basi halafu nikaondoka nikaja tena. Sikujua kabisa.
Kwa hiyo huna sababu, yani huna sababu ambayo ilikufanya wewe ukaendelea kuishi Tanzania kinyume bila ruhusa, si ndio?
Sasa ningeona wenzangu wakaniambia kwamba kwa kweli kwa sasa hivi unaweza ukaondoka utafuta nani au kaenda migration kupata ruhusa. Lakini sikuona mtu ambaye anaweza akanambia hivyo.
Kwani aliyekuambia uende ukafuata passport ni nani?
Ni mapadre.
Baada ya kuja uliwaonyesha?
Mapadre? Ndiyo.
Uliwaonyesha? Waliona?
Ni waliona ndiyo.
Wao mbona wao wanajua ofisi ya uhamiaji, kwa nini hawakuambia uje huku tena?
Kwa kweli mimi niwaonyesha mapadre.
Basi kwenye maelezo yako utatusaidia huyo ambaye ulimuonyesha kusudi tuende tukatoe elimu kwake kwamba siku nyingine akiona kitu kama kile ashauri mtu kuja kwenye ofisi ya uhamiaji, si ndio?
Sawa sawa. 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 Ndiyo. Nilikuwa nalima kwenye shamba langu. Nalima migomba, miogo. Ndio nilikuwa natoa jamii. Yaani nilikuwa napeleka vipindi shule za msingi, secondary, kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu. Preparatory, mambo ya ndoa nilikuwa nafundisha hayo.
Ni kwamba mnamo tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2018 katika kijiji cha Katuha huko wilayani Ngara wamekamatwa jumla ya watu 30 ambao ni raia wa Burundi wakiingia nchini kinyume cha sheria. Mahojiano yaliyofanyika ni kwamba hawa ndugu wanasema walikuwa wanaelekea Kahama na Geita kwa ajili ya shughuli, kwa ajili ya kutafuta ajira. Hata hivyo wamerudishwa Ngara kwa ajili ya kufunguliwa mashtaka ya kuingia na kuwepo nchini kinyume cha sheria. Waliokamatwa mataifa mbalimbali kwa kipindi cha mwaka huu kuanzia Januari 1 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2018 walikuwa ni jumla ya watu 1470 kulinganisha na waliokamatwa mwaka jana ambao walikuwa ni 1958 wa mataifa mbalimbali katika kipindi hicho cha Januari mpaka Juni, ambayo tunaona kuna tofauti ya watu 488. Mwaka jana tulikuwa na jumla ya mashtaka 85. Hali ya wakimbizi wanaendelea kurudi nchini kwao Burundi. Wakimbizi waliokuwa katika makambi ya Nduta na mkoani Kigoma wanaendelea kurejea makwao kwa hiari. Kwa mfano, mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 jumla ya wakimbizi 5787 wa Burundi waliokuwa katika kambi za Mtendeli, Nduta na Nyarugusu zilizoko Kigoma wamerejea nchini kwao kwa hiari.